Siku zote huwa tunasema hakuna uadui wa milele, na ndio kitu ambacho mitandao imeendelea kutuaminisha siku zote. Harmonize, Diamond Platnumz ni takriban miaka 4 sasa tangu ambapo wawili hawa hatujawaona kabisa wakiwa pamoja. Ni kitu ambacho kila mmoja amefurahia baada ya kuona hii video kutoka Ikulu ambapo walialikwa watu mbalimbali mashuhuri kuweza kufuturu pamoja katika Ikulu takatifu kabisa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Harmonize amekutana na Diamond hapo, na video hii ikiwa ni moja kati ya ishara ya kuonyesha upendo na mshikamano kwa hao wawili. Harmonize akiwa anafanya show kule Zanzibar aliweka wazi kuwa kwamba yeye atamtafuta Diamond na wataweza kuelewana. Pengine labda alikosa wakati, lakini kukutana Ikulu ilikuwa ni nafasi nzuri kabisa yeye basi kukutana na kaka yake, kukutana na bosi wake wa zamani ambaye yeye alimleta mjini 2015 na mambo yakawa vizuri. Sasa hivi tunaye Harmonize akiwa ni CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide. Hakuna adui wa kudumu rafiki, sijui unanipata hapo. Tukio hili limewafurahisha wengi ikiwemo Rayvanny ambaye alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao wapo kwenye lebo ya WCB, naye alifanikiwa kuondoka baada ya kujipata. Kwa hiyo Rayvanny imemfurahisha kiasi cha yeye kuweka hata kwenye Insta story yake pale na kuonyesha ishara gani ambayo yeye imemfurahisha zaidi, akaweka emoji ya vimotomoto pale kwamba family imerudi pamoja na kuelewana vizuri kabisa. Tutegemee pengine mengi baada ya kukutana kwa wawili hao.